Rugemalira Felix ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Geita. Leo tuko eneo la Ikuzi. Hili ni eneo la wachimbaji wadogo wadogo, lakini wana ushirika wa uchimbaji wa Ikuzi wilayani Bukombe. Lengo la kuja hapa leo, tumekuja kukabidhi shilingi milioni 60 na laki mbili na thelathini, na fedha hizi ni fedha ambazo zimepatikana kutokana na jitihada za TAKUKURU kufanya uchunguzi wa ubadhirifu wa fedha za wanaushirika kupitia kwa viongozi wa bodi ya ushirika husika, ambapo baada ya kuwabana na uchunguzi wetu tukabaini kwamba kuna kiasi cha shilingi milioni 63 laki moja na themanini na ushee zilikuwa zimefanyiwa ubadhirifu na viongozi wa bodi ya ushirika wa Ikuzi. Kwa hiyo ikaonekana sasa kwa kiasi hicho ambacho kilikuwa kimekusanywa kimetemeshwa kwa mafisadi hao ambao ni viongozi wa ushirika wa Ikuzi. Leo hii tuje kuwakabidhi wanaushirika, na lengo la kuwakabidhi fedha hizo ziweze kuwasaidia kuinua uchumi wa wanaushirika na wanachama mmoja mmoja, kwa sababu ndio lengo la serikali, kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na kikundi. Sasa tuliona tuzirejeshe fedha hizi, lakini kwa masharti. Mimi kama mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita nilielekeza kitu cha kwanza, ule uongozi uliokuwepo ambao ulifanya ubadhirifu utolewe madarakani na ufanyike uchaguzi mpya, wapate viongozi wapya. Hilo limefanyika, wana uongozi mpya. Lakini la tatu, nikawa nimemwelekeza mrajisi na kiongozi ambaye ni afisa ushirika wa wilaya wahakikishe wanasimamia wanaushirika, wanafanya kikao ambacho kitajadili ili wakipata fedha hizo milioni 60 laki mbili na thelathini watazifanyia nini? Kwa sababu unaweza ukatumia nguvu nyingi, umewekeza akili na rasilimali za serikali kupata kukomboa kiasi hicho cha fedha milioni 60, lakini mwisho wa siku unapozipeleka bila utaratibu zinaweza zikafanyiwa tena ubadhirifu. Kwa hiyo inakuwa hakuna kazi iliyofanyika. Kwa hiyo kazi hiyo ilifanyika, wanaushirika wenyewe walikaa wakakubaliana, wakaweka mpango kazi na bajeti ya matumizi ya fedha husika. Kwa hiyo wanatarajia kununua pump kwa ajili ya kuvutia maji, lakini wameleta bajeti ya kununua crusher 3, lakini wameleta bajeti ya ujenzi wa mwalo pia na usimamizi na vifaa vya uendeshaji wa mwalo husika. Kwa hiyo kiasi hicho mimi mwenyewe baada ya kupokea makadirio hayo na bajeti niliridhika nayo, na ndio maana leo nimekuja kuwakabidhi hizo fedha. Sasa na nilichoelekeza sasa uongozi wa wilaya, lakini pia kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Bukombe ahakikishe anasimamia kila senti ambayo imetamkwa ndani ya mpango kazi inatumika ilivyokusudiwa. Pasijitokeze mwanaushirika au kiongozi yeyote akafanya ubadhirifu wa fedha hizo.
Kwa namna hii, naomba nitumie nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kama kiongozi wa serikali niwashukuru na niwapongeze sana wenzetu wa TAKUKURU ngazi ya mkoa na wilaya kwa hapa tulipofikia. Lakini ndugu zangu, tumekuja kukabidhi fedha hizi na mimi nimeshakabidhiwa, nitawakabidhi viongozi wa ushirika. Fedha wakati wote huwa ni chanzo cha vurugu. Hata hizi fedha kabla hazijafika hapa, iko migogoro tayari ikwisha anza. Nataka nitoe maelekezo hapa kama kiongozi wa serikali. La kwanza, kamanda wetu wa TAKUKURU wa ngazi ya mkoa ametoa maelekezo kwa kamanda wa TAKUKURU wa ngazi ya wilaya kwamba fedha hizi zitatumika kutokana na maombi mlioyapeleka yakaonekana yanafaa ya matumizi ya hizo fedha. Napenda nitoe onyo, asiwepo mtu mwingine yoyote kuingilia masuala ya matumizi haya, awe kiongozi wa serikali, awe kiongozi wa ushirika, awe kiongozi mwingine wa ngazi yoyote, asiingilie utaratibu wa matumizi, isipokuwa utaratibu utakaofuatwa ni ule utaratibu ambao umeandaliwa na wanaushirika wenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Isaya Ismaili Musabi, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wachimba madini hapa Ikuzi. Cha kwanza nipende kuwashukuru serikali kwa ushirikiano ulioonesha juu ya chama chetu cha ushirika cha wachimba madini hapa Ikuzi. Hiki kilikuwa ni kilio cha wanaikuzi, maana wanachama ni asilimia karibia 90 wanatoka hapa hapa kijijini Ikuzi. Sasa hiki ni kilio mojawapo cha wanaikuzi, walikuwa wanalia sana fedha jinsi zilivyokuwa zimepotea. Lakini hata hivyo nipende tu kuhakikisha kwamba kulingana na taratibu jinsi zilivyowekwa Na wanachama kupitia vile vikao, mimi nitasimamia hizi fedha zitafanya kazi kwenye miradi kama ilivyopangwa. Hakuna kitakachoharibika. Mimi na imani kwamba kazi itaenda vizuri.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.